Unapokuja katika shughuli kama hii lazima ulete zawadi, kwa sababu hatua uliyoifanya ni kubwa na umetuonyesha ni kiasi gani kwamba wewe ni mtoto bora, na tunapokuja sisi kama wajomba zako basi tusiondoke hapa bila kukutia moyo wa kwamba endelea kufanya vitu vizuri. Wewe ungependa zawadi gani kutoka kwa mjomba wako mimi Diamond?
Kwangu mimi zawadi nzuri ni kwa ndugu zangu waliokuja leo wa kupongeza mkono.
Asante sana. Jamani, wote mtaona kiasi gani mtoto amelelewa akaleleka. Kwa huko mtaani kwetu mtu alishakwambia sasa hivi anataka sijui gemo, si unaelewa. Lakini yeye ana hekima, ana busara na kuonyesha kiasi gani mama yake amemlea kweli kweli. Krish, unajua mimi nakupenda sana. Na ndio mafana, ndio maana ukiona shughuli lazima nije. Hata niwe na shughuli gani, niwe na kazi gani, lazima niache nije nikuunge mkono. Haya.
Ambaye nilikuwa nataka kumuita ni rafiki yangu Angel, Rihan, Faisal, Ismail, Mahad, Rahim, Ayman, Eddie. Yeah.
Sasa Diamond hao wamewataja kwa niaba ya wageni waalikwa wote, wajibu wa kushika mkono sawa sawa, eh? Na hiyo ndio zawadi pekee ambayo wanahitaji. Tafadhali naomba waite tena.
Ayman, Angel, Faisal, Ismail, Rihan, Terry, Eddie, and yeah.
Haya, njooni mliotajwa mumshike mkono Diamond Platnumz. Yes, na mpate picha pamoja pia. Yes. Anatimiza wakati hiyo picha inapatikana, Diamond najua ndio zawadi ambayo ameiomba Krish, lakini wewe kama mjomba sasa una kipi cha kumpatia mjomba wako? Karibu.
Kwa kuwa ameomba hilo na mimi nimelitimiza, labda vingine vya ziada tu vidogo au vibaya. Lakini na mimi ni kubwa na yeye amelipenda sana.
Vya ziada. Jamani, dorari hizo hapo kadhaa, mpigeni makofi mengi Diamond Platnumz. Makofi.